Wa miaka 4 ambaye mwili wake ulipatikana katika mto Thuci wiki iliyopita leo ukizikwa katika eneo la Kanyuambora, Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu. Mutwiri anasemekana kutoweka mwezi wa Disemba mwaka jana, ila alipatikana akiwa ameuawa, huku madai yakiwa kwamba alitumika kama kafara. Mwandishi wetu Moige William alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Mutena ngurani.
Ilikuwa ni safari ya kumpumzisha mtoto Brayden Mutwiri, huku wengi wakizidiwa na huzuni. Askofu wa Dayosisi ya Mbeere kanisa la Kianglikana Daktari Moses Masamba, wakati wa ibada ya mazishi ya Mutwiri, alihimiza serikali kuunda kitengo maalum cha polisi kufuatia ongezeko la visa kama hivyo.
Utoanzi wa kafara watoto na binadamu, ni vizuri serikali yetu kuu ya Kenya iweze kuunda kikosi kama hiyo, Anti-Human Sacrifice Police Unit, kwa sababu hiyo maneno imeonekana hapa, inaonekana mahali kwingi.
Vilevile hali ya wasiwasi ilisheheni eneo hilo, huku wakazi wakitaka haki kutendeka, wakisema kuwa hiki si kisa cha kwanza kushuhudiwa eneo hilo. Wiki iliyopita mali na nyumba za mmoja washukiwa ziliteketezwa.
Sababu hatujui kutoka hapa ni mtoto wa nani mwingine ataenda kutolewa maneno kama hayo. Kwa hivyo tunataka kupea serikali pia tuwapatie notice, wasichukulie mzaha ati waanze kuona ati ni mchezo tu, waanze kutupeleka kona hii kona hii kona ile wakikula pesa.
Kamishna wa kaunti ya Embu Abdullahi Galgalo alitoa tamko la utawala.
Jameni, kwa kuua mtoto ndio utapata utajiri? Kwa kuua mtoto ndio utafunguliwa baraka na Mungu? Tumechukua hatua, tumewashika wote, na ndio sababu tumeweza kupata maiti ya huyo mtoto pahali ilikuwa. So watu wataenda kotini, na nafikiri itakuwa mfano kwa wengine.
Safari ya mwisho iliyojaa na huzuni ya Brayden Mutwiri, huku wazazi wake wakitaka haki kifo ya mwanao. Moja William, KTN News, kutoka eneo la Kanyuambora, Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu.
Na tunatoa